Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Madaktari nchini Tanzania leo wametangaza mgomo usiokuwa na kikomo mpaka hapo serikali itakapoamuru waziri wa afya Dr. Haji Mponda na naibu wake Dr. Lucy Nkya kujiuzulu. Tamko hilo limetolewa leo na madaktari baada ya kikao kilichofanyika baina ya wao na kutoa maamuzi.
Hakuna kitakachobadilika, hali ni mbaya. Tunaomba nia hii ya madaktari isipotoshwe, aidha na nyinyi waandishi wa habari au watendaji mbalimbali wa serikali. Ieleweke kabisa kwamba nia ni nzuri na madhubuti ya kuhakikisha kwamba afya ya Watanzania, utoaji huduma wa afya kwa Watanzania unatakiwa uboreshwe.
Wakati huo huo, wagonjwa waliokuwepo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na watu waliokuwa wakiwauguza wamekuwa na maoni tofauti.
Serikali iwasikilize hao watu. Hao watu ni muhimu sana. Isitoshe hili swala nimetoka kuliongelea sasa hivi kule. Mimi nampeleka mama yangu kwenye kitengo kimoja cha moyo. Huduma tu nilizozikuta leo si nzuri. Unaambiwa faili liko huku, faili liko huku. Kuna kitu fulani kimeshaanza kujionyesha. Kwa hiyo mimi nasema serikali iwasikilize hawa watu. Umeelewa eh? Hata ukiangalia mazingira madokta, kuna dokta mmoja yuko, sitaki kumtaja jina, lakini mazingira hata anayokaa tu, mazingira ya kuishi yeye na mkewe mabovu.
Madaktari wanapogoma, sisi wananchi wa kawaida ndio tunaumia. Ukizingatia kwanza saudi ya watoto, wakina mama wajawazito wanapata shida. Lakini serikali kama ilivyo serikali inatakiwa iangalie kitu ambacho madaktari wanataka, kwa sababu madaktari wana kazi nyingi sana.
Tuendelee na Kurasa. Wakala wa afya na usalama mahali pa kazi OSHA leo imekifungia kuendelea na kazi kiwanda cha kufua chuma cha Kamal Steel kilichopo Temeke, Dar es Salaam kutokana na kukiuka usalama wa afya ya wafanyakazi wake. Kiwanda hicho kimesimamishwa kutofanya kazi mpaka hapo watakapoanza kurekebisha mapungufu yaliyopo pamoja na kutokiuka kanuni za afya kwa mwajiriwa.
Sasa ndio maana tunasema tunamsave huyu bwana, hii tunaita prohibition notes. Yaani tunasimisha zile process. Sasa yeye atakuja na plan of how to implement. Akisema naanza labda na scripts nitawapatia hivi, tutakuja kuangalia. Tunaambia is fine. Hao waendelee, endelea na process nyingi kila unapotekeleza, maana it's very expensive. Ukisema nataka kwa mara moja ununue safety boot, unasikia huyu bwana anasema safety boot moja ni karibu 100,000 ambayo ni standard. Sasa mara watu 200 is how much? Hard hat, hizi gloves ambazo ni leather. Kwa hiyo unaweza kukuta anatumia hela nyingi sana. Sasa tunasema no. Ukionyesha dalili ya kwamba unaanza kuwasaidia watu, tutakuruhusu uendelee na process, lakini tutafuatilia jinsi ya plani yako utakavyotuletea. Huo ndio utaratibu, ndio maana ya hii prohibition notes.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imesema kuwa itaanza kufanyia kazi malalamiko yaliyotolewa na wakazi wa Masaki Mwisho kuhusu ubovu wa barabara ambayo iliripotiwa Jumamosi iliyopita na Kurasa. Akiongea na Kurasa, afisa habari wa manispaa ya Kinondoni Sebastian Mhowera amesema kuwa kuanzia hapo kesho hatua hiyo itaanza.
Lakini ninachoweza kusema, kama kuna ubovu wa barabara labda unahitaji repair ndogo, ni swala la kupeana taarifa. Kwa hivyo ninachoweza kusema, tutaenda na mhandisi wa manispaa pale kuangalia kama inahitaji repair kubwa, basi tutaweka kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja, lakini kama ni repair ndogo tutashughulikia immediately.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, langu jina ni Noah Laltaika.